Hey, y'all, come look at this.
Kwa Ruto. Na tuko Wanta. Na tuko Kadi. Na tumejaa ngwai na ngore. We, tuko huku. Tuko huku. Weka mawe. We.
William Ruto walipigana na msichana mwingine mpaka hii meno hii. Hiyo meno yake ingine alienda akaweka hii meno ya juu hii ya left.
You keep quiet.
Tulikuwa standard 5. Wakapigana mpaka hiyo meno ikaanguka chini, ndio alipigwa standard 5 saa 4 na 45.
Shut up, you. Shut up.
Vile mwalimu alikuwa anataka kuingia kwa darasa, tumesongesha madeski siende kando kando, ndio mandume sasa washikane. Lakini sasa tukaambia utashikana na msichana mwingine mwenye alikuwa anaitwa Cheptu. Wakapigana, hatukukuwa tunashangilia, tunataka tujue nani ako na nguvu. Si akachapwa akachapwa, alafu mwanaume mwingine akatokea ati wakapiga ngumi na akapiga huyo mwingine tena, nini meno yake bado ingali nyeusi mpaka wa sasa. Sio ya ukweli.
Na yeye naye alikuwa tough kabisa ama
Alikuwa tough. Hapana, alikuwa mpole.
Kuoga ni kitu ya maana.
Akiwa standard 1, 2, 3, lakini alipofika standard 5 sasa tulikuwa tuna exchange hizi ka pieces ya makaratasi I love you Wilberforce. Tulikuwa tunaita Wilberforce. Sasa unaandika I love you Wilberforce, anaandika I love you Turu. Alafu sasa tuna exchange inaenda, alafu kama amejua unapenda yeye, si tunasema, tunaambiana tu jioni nani tukutane kwa dance mahali fulani. Ndio tulikuwa tunaenda na yeye. Tulikuwa standard 5, standard 6 mpaka standard 7 sasa.
Aha.
Jina lake yenye tulikuwa tumepandisha yeye ilikuwa Wilberforce.
Kwa nini?
Kwa sababu kulikuwa na history, kulikuwa na mtu mwenye kwa historia, tulikuwa na mtu mwenye alikuwa William, alikuwa anaitwa Wilberforce. Sasa tulikuwa tunataka walimu wasijue ati William ni Wilberforce, tulikuwa tunaandika I love you Wilberforce.
Let's watch the video. Let's watch the video. Just a minute.
2 days ago, I had interaction with the owner of AI, artificial intelligence, and ChatGPT, whatever it's called.
Bro, what are you talking about, man?
And I asked him a question, because it's now documented that Kenyans are the number one. Kenya is the number one country in the use of social media.
Nani anakwao? Nani anakwao?
In the world. In the world. Every Kenyan spends 4 hours and 13 minutes every day on social media. So I was asking this good man, what have you done to my people?
Continue.
You know? And we agreed with him that we are not going to be mere consumers of his platform. We must be co-creators.
Uongo, uongo, uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna. Hiyo ni uongo.
Hello, welcome back to another episode of Kasongo Must Go. Na leo tunaangalia venye classmates wa nini Ruto eti wanasema eti Ruto kwa primary alipigwa na dem. Mmemsikia mama mwenye amesema alikuwa standard 3 saa 4 na 45 alipigana akapigwa mpaka akaenda kuita sister yake kumwokoa. And with that also we shall be looking at Rigathi Gachagua venye ana troll Ruto kwa social media. Ana inject kuinject, anasema Ruto ameiba vitu vingi, mara amesema ameiba mashamba ya nini ya university fulani hapo anajenga, ana nini anatengeneza shamba ya ngano. Ni mbaya. Hii episode hufai kukosa. And if you are new here, please subscribe and also comment. Thank you. Let's go direct to the video.
How much is enough, William Ruto? Just how much is enough? Unataka pesa ngapi?
Acha niongee. Hapana. Wewe, acha niongee. Acha niongee.
Lakini uzuri hata akiwa na hiyo pesa yote halali. Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu? Eh? Mumeona? Hii mtu ako na mabilioni ya pesa lakini hala, si ndio? Na hatutawacha alale. We'll make sure, William Ruto, you are not going to sleep for the next 15 months. Hallelujah. Utalala ukifika Sugoi. Tutakuanika na hii vijana wangu hawa. Si umeona vile amekonda mpaka masikio inafanya nini? Na bado. Bado. Hakuna mali ingine utaiba ya Kenya. What you have stolen is enough.
Kuna nini tena? Kuna nini tena? Na ndo Dar es Salaam yote. Kuna nini?
Hey, Riggy G bana, hauna chills. Unasema eti Must Go amekonda kwa sababu ya kuiba. Hiyo si poa bana. Ati amekonda, mbona venye amekonda? Hiyo ni kwa sababu ya wizi yenye ameiba vitu za watu. Listen to this other video.
Ameharibika kichwa. Na mimi sikutukana ati kusema masikio yake ni kubwa. Nilisema masikio ikuwe kubwa asikize ground.
Oh, jiki, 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 jiki.
Hello. Si ndio? Kasongo asikize ground, asisikize? Kwa sababu yeye asikize ground. Ajue ground inasema nini. Kati gwa andũ aitũ. Mũndũ ũcio tũmũtindĩkĩte ta mũithikiri wa kũiywo.
Jothurwa untie.
Jothurwa untie.
Jothurwa umo.
Jothurwa umor.
This man is a conman.
Ehe.
The greatest conman on earth.
Wewe nani, wachana na mimi.
Mimi naona mahali tunaendelea, kuna mahali tunataka kufika.
Wewe Soprano.
Wewe Goliathi.
Yes sir.
Wewe kwenda huko bwana na uachane na mimi.
Kuja hapa.
Umesikia tu venye Riggy G ni mchokozi. Eti anaambia Ruto masikio yake ni kubwa na ati hiyo si matusi. Alimwambia hivyo ni masikio ni makubwa juu anafaa kusikiza ground. Yeye asikizi ground ndio maana yake masikio yake ni kubwa. Hiyo ni noma sana. Now listen to this other video yenye Riggy G ana expose Ruto venye ameiba, sijui ni mara ana sign deals na sijui Msudan fulani kwa minerals, mara sijui ameiba shamba la university fulani eti aanze kupanda ngano, sijui mara amefanya nini. Hebu sikiliza hii, mara sijui sugar imekuwa imported, hii hatuzalishi sugar hapa Kenya. Hebu sikia hii video na unipatie maoni yako kwa comment section.
Sasa haya, ametoka hapo, ameingia mambo ya ICT equipment. ICT equipment yote amepeleka Kenya Power, kwa sababu mtu ya kabila yake ndio MD, yeye ndiye ana supply ICT equipment yote Kenya. Ametoka hapo, ameingia mambo ya military hardware.
But I am asking you, you wake up early in the morning, you get yourself dead. How can you feel?
Katika jeshi letu ya nchi kavu, ya maji na ya hewa, all the military hardware Kasongo ndio mwenye kusupply. Wafanyabiashara wote wamefilisika. Ametoka hapo, biashara ya dhahabu anafanya na mtu anaitwa Hemedti ambaye ni muasi huko Sudan.
Wa, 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 wa. Yaani ni mimi wamenifanyia hivi? Ni mimi wamenifanyia hivi?
Sasa dhahabu inaletwa Kenya, inasafishwa, inapelekwa Middle East. Naye anapatia hao bunduki, naenda kuua wamama na watoto. Na ndio majani chai ya Kenya imekataliwa kwenda Sudan, kwa sababu Sudan wamesema William Ruto ameingilia mambo ya Sudan. Hiyo haitoshi, ameingilia mambo ya madini, minerals. Amefanya research, kila shamba yote iko na madini amenyakua.
Sisi kama wanafunzi tunauliza swali, shule waliweka wapishi wa kupika ama waliweka tena walimu ndio wanaserve chakula?
So minerals yote ya Kenya ni yake.
Ametoka hapo, ujue hii mtu hatumuelewi. Ameingilia mambo ya importation of sugar and rice. Pale Mwea tuko na shida, Kasongo ameshikana na watu, ameleta mchele kutoka nje. Factory ya sukari ya Mumias, ya Nzoia, Chemelil, Muhoroni amenunua. Watu ya Western wameumia. On top of that amefukuza Wakipsigis kwa shamba, Wakipsigis pale inaitwa Ang'ata pale Kilgoris, anajenga factory ya sukari. From there ameingilia mambo ya ukulima pia. Shamba ya Egerton University amechukua, analima ngano. Shamba ya Moi University amechukua, analima ngano. So kila kitu kwa hii Kenya, NTSA amechukua na watoto yake, ameleta formula ya kulipisha fines. Hiyo pia ni biashara yake. Mambo ya mafuta, petroleum, petrol and diesel, yeye ndiye analeta kitu inaitwa G to G. Hata ile iko Turkana amechukua. Lakini ile naaibisha ni ile biashara ya mtu ya kawaida ya matatu pia amechukua. Na watoto wake matatu ya Nairobi wanachukua. So ndio tunasema sasa, huyu mtu akirudi kwa bahati mbaya, mkilete mchezo, mkose kuchukua kura na kujitokeza, atauza Kenya na atafute proxies ajiuzie Kenya.
Hey, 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 Riggy G unapatia hard time Ruto bana, hata kama. Yaani unajua hizo kweli zote, hizo kweli zote unajua tu, lakini Ruto amenyamaza na akakufuta kazi. Ni mbaya, ni mbaya sana. Hebu sikia hii other video.
Anasema ati mimi ni mkabila na kaanga kwetu. Tukichagua yeye president alikuwa anaitwa Kamau. Alikuwa anaitwa Kamau. Si yeye ni Kipchirchir. Mbona anasema wa kabila?
Wewe Kasongo, endelea. Iba kila kitu. Iba kila kitu. Take everything you can.
Who did this to us?
God have. Chukua mashamba ya Masai. Chukua kila kitu.
Continue.
Hata mabibi ya watu ukitaka kuchukua, chukua.
Nimesikia Kasongo amesema akiwa huko Western Kenya ati ya kwamba akishindwa hata hand over kwa watu ambaye hawana plan. Wacha nikuambie Kasongo, umefanya mzuri kukubali utashindwa, hapo umepata, si ndio? Pahali umeangukia Kasongo, there is no provision of handing over in the Kenya Constitution. What there is is assumption of office. Hatuhitaji wewe kwa rais mpya ambaye atachaguliwa na Wakenya kuchukua ofisi. Kasongo aende asiende? Aende asiende?
Nililinda mtihani na haikuibiwa. We utaiba kura zetu.
Na hiyo 2027 nitakuwa nimejipanga mbaya sana.
Yaani hadi Matiang'i ako kwa one term, ameambia Ruto hawezi iba kura. Kama mimi niliweza kuzuia mitihani isiibwe Kenya nzima, wewe huwezi iba kura yeye akiwa. 2027 itakuwa noma, next year itakuwa noma sana. So Kenyans, tujitokeze kwa wingi bana, tuchukue kura, tujue nani mwenye tutavote bana. Wale wa acha hiyo, kila mtu anakuanga na maoni yake. So what is your view concerning this video? Please don't forget to share, subscribe and comment at the comment section. Thank you and see you next time.
Mimi nakuaga YouTube, na ukienda huko YouTube utaandika
Aymar Reveals.